Sasa hiyo oda ihakikishe isimamie na zile dokumenti zote ziweke vizuri. Aha, umeshafika kazini? Haina shida.
Baba Jipo. Baba Jipo.
Na
Naomba hela ya mboga.
hela?
Hela ya mboga.
Juzi nimetoa hela kwa mboga.
Ndiyo imeisha.
Jana nimetoa hela mboga.
Imeisha mume wangu toka juzi.
Mkoa ngapi sasa hapa? Ina maana mnakulaje? Siku juzi sina.
Imeisha mboga mume wangu. Usifanye hivyo mume wangu.
Hapana, mimi sina hela. Mtajua cha kufanya.
Jamani Baba Jipo, naomba hela ya mboga.
Kwa sababu nyie mmezidi, kwa sababu mimi kila siku nanunua hela mboga, kila siku mboga, kila siku mboga.
Usifanye hivyo mume wangu, tunaomba hela ya mboga. Mtoto atashinda na njaa Baba Jipo.
Mwacha, kwani atakufa? Hawezi kufa.
Baba Jipo, naomba hela ya mboga mume wangu.
Hawezi kufa. Yesu alifunga siku 30 hapo. 40.
Mume wangu sio hivyo, usifanye hivyo.
Hapana.
Kwa kweli
Kuna shida yoyote? Kuna shida yoyote?
mimi nilikwambia kwamba tulikutana Papa Wemba Mkulu. Baba Jipodi.
Yes.
Mambo yameisha.
Na ndo nilimuona kwenye gari yake ile nyeusi.
Hebu niambieni kuna shida gani?
Sasa iko hivi Papa Mkulu.
Kuna nini?
Huyu kijana unavyomuona huyu kijana
Yes, mimi bwana, mimi.
Huyu hapa.
anaenda kuoa.
Tusifike mbali, naona tunaoa na nini. Shida yenu nini?
Mchango.
Mchango? Umekula? Au kama mmekula hamjala?
Sema kweli bwana, hatujala bwana. Ndio.
Okay. Ili tuendelee kuongea maongezi mengine tuwajenge kidogo na nini. Na mimi nataka niwasaidie sababu hela ninayo.
Yes. Ndio.
Familia yangu mimi iko vizuri, iko safi.
Ndio.
Sasa tukale kwanza.
Huwezi kukaa kwenye nyumba yako. Hakuna. Huwezi kutoka kwenye nyumba yako. Wewe unatoka wewe.
Tulia.
Bwana asifiwe. Leo ni ile siku yetu kwa ajili ya changizo la kanisa letu. Bila kupoteza muda, napenda niwakaribishe washirika wangu, kila mmoja kuteka baraka. Unajua unapokuwa unamtolea Mungu, unakuwa unachukua baraka zako. Kwa hiyo kwa nafasi zenu, kila mmoja mmoja aje mahali hapa aahidi madhabahuni tuweze kumtolea Mungu wetu. Karibuni jamani, karibuni, karibuni. Hata wageni wetu wa mbali karibuni. Kuna wengine tunaomba mialiko kutokea mbali wamefika mahali hapa. Jamani, piga makofi, piga makofi. Wanakuja kwa ajili ya kumtolea Mungu. Na wengine jamani, chochote ulichonacho kidogo kikubwa, Mungu wetu anabariki vyote. Sogea, sogea kwa ajili ya kuweza kuchangia. Karibu, karibu, karibu.
Asifiwe.
Amen.
Mchungaji, nashukuru maana kumtolea Mungu ndicho ambaye ni agizo la Mungu, inabidi utumike wewe pamoja na mali zako.
Amen.
Kutokana na majukumu tuliyokuwa nayo, ninaahidi natoa nusu mfuko wa simenti.
Makofi, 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 makofi.
Sasa sifiwe watumishi wa Mungu.
Amen.
Hakika nampendeza Mungu.
Amen.
Nimefurahishwa na kwangu mimi nimeamua nitajitolea kutoa mifuko 10 ya simenti.
Makofi, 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 makofi. Amen. Barikiwe sana.
Kwa upande wangu mimi nitatoa bati 5.
Makofi, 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 makofi. Amen. Baba Jipo. Amen.
Nashukuru kwa kunipa kibali hiki baba mchungaji.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa kweli tumeguswa kwa sisi watoaji. Kwa hiyo baba mchungaji, ujenzi wetu unagharimu kiasi gani ili ukamilike wote?
Kwa kikao cha juzi cha wazee wa kanisa ni milioni 10.
Milioni 10 tu. Basi ningependa kukabidhi cash kwa ajili ya kumtolea Bwana.
Amen. Amen. Makofi, makofi kanisa, makofi.
Baba mchungaji, mimi nimekuja kwa ajili ya mume wangu. Mume wangu kweli hapa kanisani naona ni mtoaji sana.
Aswa.
Lakini mchungaji, maisha tunayoishi nyumbani huwezi kuzania.
Na huyu Baba Jipo.
Baba Jipo sio kabisa.
Kwa nini?
Mchungaji, mume wangu hatoi hela nyumbani, hasomeshi watoto.
Mume wangu nyumbani yani Baba Jipo ndio.
Huyu baba Jipo
Maisha tunayoishi ni magumu sana mchungaji. Huwezi amini mpaka leo hii nakuja hapa hatujala chochote kile. Na mtoto yupo nyumbani analia njaa. Hasomeshi mtoto, mimi ni kipigo kila siku. Mchungaji, ndoa naiona chungu. Nimechoka na haya maisha mchungaji, alafu mtu anajiita ameokoka. Nimechoka na haya maisha. Naomba unisaidie.
aisee, ulionieleza ni mazito na ni makubwa kwa kweli, lakini maadamu umekuja madhabahuni mwa Mungu, mimi naomba nikupongeze kwa hatua nzuri ambayo umeionyesha. Kiukweli ndoa za wengi zinasumbua, lakini hawajajua sehemu sahihi ya kwenda kuzipeleka. Mpaka tunasikia watu wanapigana, wanauana, mwanamke amewashiwa moto na nyumba, ameteketea. Lakini kwa uamuzi ambao umeuchagua ni uamuzi ambao ni wa pekee, na muamini Mungu, yeye ndiye aliyeiunganisha ndoa yako. Mlifunga ndoa takatifu kanisani. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu aweze akakitenganisha. Mimi nitakuja pale nyumbani niwasikilize wote kwa pamoja na tujue namna gani ya kufanya, lakini nikutie tu moyo mamangu, naomba tuwe na moyo wa subira, vumilia. Mimi nitafika na mahali hapa nitakuombea. Mungu atazidi kuonekana katikati yako.
Mheshimiwa, sasa siku nyingi.
Naam, ni mimi hapa. Salama.
Karibu bwana.
Sasa nimekuja kwa ajili ya kitu kimoja.
Ndio. Karibu.
Nina mwanangu Jipoy.
Jiboy, yes, yes, ni kijana wangu.
Jipoy bwana, nitaka nijue maendeleo yake kitaaluma hasa
Okay, namna anavyoenenda.
yanakwenda kwenda.
Okay, sasa ngoja niangalie mafaili. Yuko darasa la ngapi?
Yeah, yuko darasa la 4.
Okay, ngoja niangalie. Ni faili namba ngapi? Okay, namba 17. Sasa bwana, unajua kuangalia nikiangalia maendeleo ya kijana Jiboy yuko vizuri darasani, anashika nafasi ya kwanza akiteleza ya pili. Kwa ni kijana ambaye tunamtegemea, lakini hii changamoto ambayo inanikabili ni namna ya ulipaji ada inasababisha mtoto tunamrudisha anarudi, tunamrudisha anarudi.
Anamjua mwanangu. Changamoto.
Kwa mpaka saa hizi unakuta mtoto anashika nafasi ya 20. Hiyo changamoto katika shule. Lakini jana Mama Jiboy alikuja akajaribu, mke wako akaja kuniambia kwamba anaomba mtoto aendelee kusoma kwa muda fulani wakati mnamtafutia hela, lakini akanieleza baadhi ya mambo kwamba nyumbani maisha anayoishi mtoto ni kana kwamba wewe si baba yake.
Mke wangu? Mama Jipoy mke wangu huyu huyu.
Amekuja hapa amenieleza uhalisia. Sasa unaenda wapi ndugu yangu?
Sasa unaenda wapi tujamalizana? Hey, nitakusaidiaje sasa? Wewe mwanamke, una matatizo gani?
Ndio.
Hujui ulichokifanya? Hujui ulichokifanya? Wewe ulichokifanya?
Sijafanya kitu.
Hivi una matatizo gani mwanamke?
Sijafanya nini?
Wewe una matatizo gani? Una matatizo gani unatafuta nini? Aliyekwambia uwepo shuleni kusema kwamba mimi ukweli gani?
Mimi naenda kusema ukweli. Kwani unatoa ada wewe?
Mimi sio yada.
Umetoa ada lini?
Unamlipia ada kila siku huyu?
Lini mara mwisho umetoa ada?
Wewe unamlipia mtoto kila siku. Unamlipia
Wewe jirani, jirani.
Nakuua mimi.
Kila siku nakataza kupiga wanawake jirani.
Wewe.
Jirani, nakataza kupiga wanawake jirani.
Unachi fahamu wewe umetoka.
Wewe jirani.
Jirani mbea wewe, nitakuua wewe. Njoo chukua shoka yako wewe basa. Njoo chukua shoka yako bwana. Mbona umeisahau sasa? Utapasulia nini kuni? Pastor alikuwa anazima shoka kwa ajili ya nani? Karibu Bwana Yesu asifiwe pastor.
Amina. Mbona sielewi kule mke wako analia?
Nani?
Mke wako mbona analia kule?
Mama Jipoy. Mama Jipoy bwana leo birthday yake kidogo nakumbuka hizo hizo mtoto kidogo.
Na hili shoka.
Ni jirani alikuja kuazima sasa naona kama amepigiwa simu ya ghafla.
Sawa sawa.
Karibu ndani, karibu ndani. Karibu ndani. Sasa za nyumbani pastor. Jipoy.
Njoo bwana ukamnulie pasta soda hapa, mkamatie na huyo bata huyo mchinjie bwana. Shoka hiyo hapo. Karibu sana pasta.
Kama nilivyokueleza mchungaji, huyu mume wangu ndo hivyo. Mume wangu hatoi matumizi nyumbani, hatoi hela ya chakula, hahudumii mtoto, anafukuzwa ada shuleni. Yaani ndo hivyo, maisha hapa nyumbani hamna amani kabisa, kila siku ni kipigo tu.
Aisee, pole sana.
Asante mchungaji.
Baba Jipo, na wewe nikusikilize.
Unajua mchungaji, kiwango unachokiongea sio sahihi kwa sababu mimi natoa pesa nyingi sana. Wewe mwenyewe sio mgeni na mimi. Ni mtoaji. Labda kwa sababu leo aliniomba pesa. Mimi nilimwambia asubiri. Mke wangu nilimwambia asubiri, baadaye nitampa. Inawezekana ikawa ni kigezo hicho.
Bahati nzuri namshukuru Mungu nimefika mahali hapa. Na haya mengine nimeyashuhudia mwenyewe. Lakini sasa kwa sababu mama nimekusikiliza vizuri, lakini pia baba nimekusikiliza vizuri, Baba Jipoi. Niseme tu kwa sababu Mungu ametupa neema na hili swala shetani yupo na alipoingia ametoa amani. Lakini sisi ambao tumeokoka, hasa sisi ambao tumefunga ndoa takatifu ya Mungu, tumeunganishwa na Kristo. Lakini pia Biblia inasemaje? Kwamba ibada iliyo njema huwa inaanzia nyumbani kwa mke na watoto, kwa mume na mke wake. Nikisoma Biblia kitabu cha Waefeso, tumuone Paulo alivyokuwa anawaambia wanaume ambao wapo na familia zao na wake ambao wapo na familia zao. Waefeso ile 5 ule mstari wa 22 na ule wa 25, Biblia inasema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Lakini pia 25 anasema hivi: enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Nikianza na mwanamke, unapomtii mume wako, haijalishi anakunyima hela ya mboga, haijalishi kuna shida namna gani, ni sawasawa na kumtii Kristo. Mume ni zaidi ya Kristo. Lakini pia wewe mwanaume, Biblia imesema inatakiwa umpende mke wako. Kwa nini hivyo? Mimi na wewe tuliishi maisha ya dhambi. Yesu alitupenda, alichukua yale madhaifu yetu yote ambayo tumeyafanya. Sadaka zako zitakumbukwa mbinguni kama utamsamehe mke wako.
Lakini mchungaji, samahani kidogo. Biblia imetueleza, imetuweka wazi kwamba tuishi nao kwa akili hawa wanawake. Sasa akili ambayo inahusika pale kwenye Biblia ni pamoja na kuwakumbusha majukumu yao. Ninachokielewa mimi, nadhani hilo Biblia iko wazi kabisa. Kuwakumbusha majukumu yao ni pamoja na kuwa piga hapo kidogo.
Kuishi na akili kwa mke wako sio kumuumiza huyu, sio kumpiga. Sisi ni wanaume pale kanisani, wewe ni mwanaume pale kanisani. Vijana wengi wakina Mbengani hawajaoa, wanategemea kupata ushauri kutoka kwenu, wanazitegemea ndoa zenu ziwe ni sehemu ya vijana wengi kuwasaidia. Kumpiga mke wako ni kujikosesha mbingu. Kumpiga mke wako ni kulitukania kanisa. Sisi tuliookoka hatufanyi haya. Mimi naomba Baba Jipoi umuombe msamaha mke wako, lakini pia Mama Jipoi inatakiwa msamehe mume wako.
Mchungaji, kusema kweli, toka moyoni nilikuwa sijafahamu, nilifungwa.
Amen. Yes.
Nashukuru kwanza kwa kutuweka sawa na kunifungua mimi ufahamu kuhusu mke wangu, upendo kwa mke wangu.
Amen.
Yamkini naweza nikaa nafanya huko, najua nafanya, naponya ndoa za wengine, ya kwangu huku inateketea. Nakushukuru sana mchungaji.
Amen.
Nipo tayari kuomba msamaha kwa mke wangu.
Basi upige magoti kwa mke wako, msamehe.
Mke wangu, naomba unisamehe. Nilikuwa sijui. Asante sana mke wangu. Simama basi mke wangu. Jiboy. Mwanangu nimekukosea sana, nimewakosea sana jamani. Naomba mnisamehe jamani, Nawapenda sana.
O baba mwenye hekima,
Kuitunza familia yake,
baba mwenye upendo,
kuilea familia yake,
baba mwenye busara,
ni mwalimu wa familia yake,
baba mcha Mungu.
mchungaji wa familia